Mwenyezi Mungu atawateremshia malaika wale kuja kuwaambia habari nzuri hizi kwamba alla takhafu wala tahzanu, msihuzunike kuacha viliomo duniani, kuacha wapendwa wenu, watu wazuri ambao kwamba mliwaacha, usiwe na hofu kabisa. Chukua bishara ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua bishara ya kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hawababaiki wale watu wema. Na mama zangu wapendwa, kuna watu duniani hapa Mwenyezi Mungu anawakhiarisha kutokamana na vile walivyo, anawakhiarisha kufa. Tukisoma Nabii Allah Daudi, Nabii Allah Daudi huyu alikuwa na wake wengi na pia alikuwa na wivu wa ajabu katika wake zake, alikuwa na wivu mwingi sana katika wake zake. Lakini siku moja ameenda katika shughuli zake, akarudi nyumbani pale, amkuta kijana mzuri, shabun qawi, kijana mwenye nguvu zake, yuko chumbani kwa mkewe Sheikh. Akamuuliza, we kijana, tafuta nini huku? Watafuta nini hapa chumbani we kijana? Kwanza ule mke kwanza akaanza kumuuliza, we umetumwa nini? Kimya, hajibu kitu. Lakini ikafika hatua akamuuliza ule Nabii Allah Daudi, akamuuliza wewe una nini we? Nabii Allah Daudi ndio akamjibu, akamwambia mimi nimekuja hapa, mmetumwa na Mwenyezi Mungu, amenipa khiari kuja kwako, amenipa khiari yani kuja kwako kwamba uchague mambo mawili, nichukue roho yako sasa hivi ama nikupe kidogo wakati, ni kama chukue roho ama nikupe wakati. Kwanza Nabii Allah Daudi kwanza alikuwa hajamtambua bwana yule mgeni yule, huyu mgeni ni mgeni anakuja kwenye ziara tu, anakuja kwenye mambo mengine. Akamwambia ukitaka kunitambua mimi, mimi yule ambaye kwamba siogopi wafalme wote wa duniani, mimi siogopi falme yote, kuwa na ufalme wako, lakini mimi naingia nyumbani kwako, uwe na askari, uwe na mambwa, uwe na askari gani, mimi nitapita hivi na nitaingia nyumba hiyo. Mimi ndio mtu huyo mwenye sifa hii, siogopi sehemu yote, weka geti, weka sijui nini, weka kila kitu, lakini naingia. Nabii Allah Daudi akamtambua kwamba huyu ni malakul mauti, huyu ni malaika wa mauti huyu. Sasa huyu umekuja kwenye kazi yako, maana wewe una kazi, wewe Mungu akupa kazi, umekuja kwa ile kazi yako au umekuja kunitembelea tu? Akasema, bwana, mimi nimekuja kwa mambo mawili, Mungu amenipa khiari kwako wewe uchague mambo mawili katika moja, ima nichukue roho yako sasa hivi ama nikuache kiasi. Angalia maneno Nabii Allah Daudi alivyomjibu, akamwambia lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba wakati wangu haujafika asingekutuma kwangu. Ni kuonyesha kwamba wakati wangu umefanya nini? Umefika. Kwa hiyo maadamu wakati wangu umefika, basi mimi natakiwa nifanye nini? Uchukue roho yangu. Ndio ukisoma kwenye Qur'ani pia Mwenyezi Mungu ndio anavyosema kwamba fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun. Inapofika ajali ya mtu, ajali ya mtu inapofika, la yastakhiruna sa'atan, hacheleweshi ngao kwa saa, eti kwamba wacha tukucheleweshe, huyu ni mwanabiashara, huyu biashara yake kidogo na faida zake ya kusaa. Hakuna huko biasharani uko wapi? Maadamu ajali imefika pale pale, Mwenyezi Mungu na ule malakul mauti anafanya kazi yake. Wala yastakdimun, wala hutangulizwi ukafa kwamba wewe wakati wako haujafika. Huyu bwana lakini wakati wake haujafika amekufa tu. Hakuna mtu ambaye kwamba wakati wake hujafika. Kila mwenye kufa amekufa wakati wake umefika. Maana hizi kasumba hii tunazo. Yule sijui amfanyia hivi, yule mtu mwenyewe alikuwa mzima kwenye mwili wako watembea naye, anachokisikia wakisikia wewe. Hapa tutatembea tu, lakini wengine wanatembea tu kujikaza, wengine kuna vitu anahisi kwenye moyo wako, anahisi ugonjwa lakini anatembea tu. Sasa wewe ukamsikia tu ghafla ngufa, sema yule kufa tu wangu. Wajuaje? Kwani kufa kuna sharti ya kuumwa? Kifo hakina sharti ya kuumwa. Kifo kiko, siku zikifika basi utaenda. Kwa hiyo yule Nabii Allah Daudi akajua kwamba amri ya Mungu, Mungu mwenyewe anavyotuambia kwamba inapofika ajali ya mtu hacheleweshi wala hatangulizwi, ule wakati ule ule tu atakiwa ule malakul mauti afanye haki yake. Kwa hiyo huyu wewe bwana, wewe maadamu umetumwa kwenye kazi yako, fanya kazi uliotumwa. Ile kazi uliotumwa ifanye kazi yako. Umeona watu hao? Lakini wewe ungepewa khiari hapo, ungechagua shekhe, kuna vitu sijaviweka vizuri bwana, Kuna vitu na uchawi bado sijaenda kutupa, wacha nikatupe, na mambo mengine bado, yani utatamani uzungumze kila kitu uweke vizuri yani. Umeona? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo kwamba vyatakiwa hivi tushikamane navyo sana, mama zangu wapendwa, na tushikamane na dua hii katika maisha yetu. Tuzidi sana kumuomba Mola wetu atuthubutishe na kupata husnul khatima inda al-mauti, wakati wa kufa kwetu. Haya yote tunayofanya kwenye Ramadhani, kupeana sijui nini, kupeana nini, yote yatizama mwisho, mwisho, mwisho pale, mwisho. Mwisho wetu vipi? Yote tunayofanya haya yaangaliwa mwisho, mwisho wetu. Kwa hiyo Uislamu bishara kama hivi inavyoelezewa na kama tulivyoelezea kwamba watu wanapata bishara ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimuona mtu anapenda zaidi kukutana na Mola wake, ujue analo jambo la kuacha akutane na mtu huyo. Ana jambo, anayo matendo mazuri ya kuacha akutane na yeye. Hapa kuna watu, mtoe tu mfano hunu. Kuna watu hapa tuna wakwe zetu, tuna mama mkwe, sijui baba mkwe. Wewe angalia ukikutana na mkwe wako mchafu mchafu, wajiona vipi? Mchafu mchafu. Yaani unaona haya, mimi mkwe wangu yule, unaona haya, yani hujui ufanye nini mkwe wako. Je, wakutanaje na Mungu wako bado mchafu? Una uchafu wa machafu, kila uchafu wa aina yote, wakutanaje na Mola wako? Utapenda? Huwezi kukutana. Hii ni mfano ya kiduniani, hapa duniani hapa. Lau una mtu wa heshima unamheshimu, utakutana naye na uko hali ambayo kwamba haieleweki, hutakubali kukutana na mtu huyu kabisa kabisa. Unaona haya kabisa, mimi sasa hivi alivyo hivi, yani unaona haya kabisa. Je, Mola wako wakutana naye huna swala, wakutana naye huna swaumu, wakutana naye huna zaka, huna nini, huna nini, huoni haya kukutana na mtu huyo? Utakutana kabisa, utaona haya kabisa, utaogopa na utakuwa huna hofu, huna furaha ya kwenda kukutana na mtu huyo. Ndio ukimwona mtu anapenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayo matendo mazuri yenye kumwacha apende kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokelewa na Nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi hii ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ahabba liqaa Allahi, man ahabba liqaa Allahi, yeyote ambaye kwamba anapenda zaidi kukutana na Mola wake, ahabba Allahu liqaahu, Mwenyezi Mungu anapenda zaidi kukutana na mtu huyo. Yeyote ambaye kwamba anapenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu naye anapenda zaidi kukutana na mtu huyo, anapenda zaidi. Wewe siku gani ukafanya kwamba ya Rabbi, ingawa siku moja nimuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juzi mwalimu wangu hapa alitoa mfano akasema, lau utaambiwa uletewe madhahabu, mapesa, sijui na nini humu duniani, halafu waambiwe vitu vile, naambiwa chagua kukutana na Mungu na uchague haya mapesa. Utaona watu wengi tutachagua mapesa. Mimi nataka pesa, mimi nataka mapesa, nataka mamali mimi duniani. Lakini kuna wale wacha Mungu watasema mimi napenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maswahaba nadhani alikuwa ni Abu Dharr. Abu Dharr aliambiwa achague. Kila mtu ameambiwa, sahaba kina Sayyidina Umar na wengine wachague vitu vyao vitatu wanavyovipenda, vitu vitatu wanavyovipenda. Huyu Abu Dharr akaulizwa wapenda nini? Aulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha kwanza alichokisema asema yuhibbul maut ya Rasulullah, mimi napenda kufa. Maswahaba wote akashangaa, he, huyu apenda kufa? Kama hapa tukuuliza apenda nini, akasema apenda kufa. Akaulizwa kitu kingine wapenda nini, akasema napenda njaa. Napenda nini? Njaa, njaa. Cha pili apenda njaa, vyote vikali hivyo. Cha tatu wapenda nini? Akasema napenda maradhi. Yuhibbul maradhi ya Rasulullah, mimi napenda kuumwa. Huyu ana haja ya duka huyu. Huyu kwa usulubu huu anaoeleza ana haja ya duka huyu, ana haja ya dunia huyu, apenda kufa, apenda njaa, apenda kuumwa, apenda raha huyu kweli? Hapendi raha huyu. Akaulizwa, kwa nini wewe wapenda kufa na baadhi ya watu wachukia kufa?
Asema napenda kufa kwa sababu napokufa naenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo tu ndio lile naacha napenda kufa, kwa sababu nikifa mimi nitaenda kukutana na Mola wangu, ndio maana napenda kufa. Haya, tuambie, kwa nini wapenda kuumwa, wapenda njaa? Asema napenda njaa kwa sababu ninapokuwa na njaa mimi nakuwa mpole, sina makeke makeke, yani mpole kabisa, si mpigi mtu kibao, si mtu ukani, na kuwa mpole kama mimi hakuna, na kufikiria wewe Mola wangu tu. Kwa hiyo napenda hii njaa niishi nayo ili nibadilishe hivi. Na hili la njaa pia, mama yangu wewe mpendo, unapata kushuhudia kwamba angalia hivi tulivyo leo na Ramadhani, angalia mama namna walivyokuwa wapole. Watu wamekuwa pole kabisa. Yule alikuwa akichokoma tu kidogo matusi, siku hizi ametulia, matusi hana. Maana kuna watu hawa yaani ukimgusa kidogo tu, kusubiri kuwasha data ishajiwasha yenyewe. Yaani hata kutukana matusi yote hapo, hata kutukania mamako babako kwa wakati huo mmoja, lakini saumu ikamwacha akawa mpole, mnyonge kama hakuna mnyonge. Sasa ikifika saa 9 tisa hivi ile kiu na ile njaa, basi mpole kama huyo hakuna, hana budi ingawa achukue tasbih aseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa, mpole mpole mpole. Kwa hiyo napenda kitu hiki kwa sababu kinaniacha mimi nakuwa mpole na kufikiria Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Napenda hii. Akaulizwa, kwa nini wapenda kuumwa maradhi, kwa nini wapenda kuumwa? Sema napenda kuumwa kwa sababu nikiumwa ya khutu la khataya, kule nikiumwa tunafutiwa madhambi. Kila nikiumwa nafutiwa nini? Madhambi yangu yanafutwa. Kwa hiyo napenda vitu hivi, napoumwa Mungu anamfutia madhambi, anamfutia. Ndio maana napenda vitu hivi. Haya ni bwana wakubwa ambao kwamba hawahitaji maduka, hawahitaji nini, lakini wanapenda kukutana. Katika hadithi yetu, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, mwenye kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.